إن الحمد لله، الحمد لله على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kumhimidia Allah jalla wa ala, pia na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi tukahusiana katika masala mazima ya kumcha Allah tabaraka wa taala, na tukitimiza lengo hilo tutakuwa ni wenye kufaulu katika dunia hii na akhera. Lakini leo biidhnillahi wa tawfiqihi, kwa ufupi kabisa tutatembea katika hadithi fupi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameipokea Abu Huraira, iko katika Sahihu Muslim, aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ashaddi ummati li hubban alladhina yakununa min ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bimalihi wa ahlihi. Hadithi fupi kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba kwamba min ashaddi ummati li hubban, ambao watakuwa kwangu mimi ninawapenda zaidi kuliko mtu yoyote yule katika umma wangu, ambaye nitampenda zaidi kwangu mimi, mtu huyo nitampenda zaidi kuliko mtu yoyote katika umma wangu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhina yakununa min ba'di, ni wale watakaokuja baada yangu mimi, hawakupatapo kuniona watakuja na ili hali sisi tumekwisha pita. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwisha fariki, hayupo. Watakuja na sifa gani? Yawaddu ahaduhum, kwa mapenzi aliyokuwa nayo mmoja wao na namna anapojishughulisha na mambo mema katika dini hii, kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwangu mimi, anatamani leo angeniona hata mara moja, ili mali yake aliyokuwa nayo aitumie, tukishirikiana naye katika kuisukuma dini hii, akiwashirikisha na familia yake vile vile juu ya jambo la dini hii. Hawa watu wenye wasifu huu nitawapenda zaidi mimi kuliko mtu yeyote yule, kwa sababu watakuwa na mapenzi na mimi, Wakiitumikia dini hii, wakiifuata dini hii, wakifuata mwenendo wangu, wakifuata mafundisho yangu, ili hali hawajapatapo kuniona hata mara moja. Riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba kwamba wadidtu law anni raaitu ashabi, natamani lau siku moja niwaone masahiba wangu, niwaone wafuasi wangu, niwaone wapenzi wangu. Walimuuliza wakamwambia, lasna ashabuka ya Rasulullah, kwani hatupo, hutuoni ya Rasulullah, si wafuasi wako sisi? Akawaambia, natamani niwaone wapenzi wangu wale ambao watakuja baada ya kuondoka sisi, hawakuniona hata mara moja. Akawaambia, ndiyo, nyinyi ni maswahaba wangu, na wakusudia watakaokuja, watakaofuata mwenendo wangu, wakaifuata dini kama nilivyoiacha, maana yake wakanipenda, ili hali hawakuniona. Vipi lao wangeniona? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul yawaddu ahaduhum law raani bimalihi wa ahlihi, anatamani mmoja wao japo angekutana nami hata mara moja, hivi atakuwa ni mtu wa kikawaida ambaye ana madai kwamba anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili hali akawa ni mwenye kumzushia uongo katika dini hii. Hasha wakalla. Atakuwa ni yule anayesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Mtume, alaikum bisunnati, mfuate mwenendo wangu, akawa mtu anafanya kinyume cha alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'taqidan annahu mutadayyanun bihi, akiwa na itikadi kwamba alifanyalo ni dini tofauti na alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasha wakalla. Akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani nao angeshiriki nami anione, aitumie mali yake fi sabilillah, awashirikishe familia yake, lakini hilo halipo. Watakuja watakuwa na msimamo huo, wakifanya kama nilivyoelekeza, lakini hawakupatapo kuniona. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza masahaba ambao wametunukulia dini hii. Anas bin Malik radhiyallahu anhu waardah anasema, kana Abu Bakr yusalli binnas fi waja'i nabii sallallahu alayhi wasallam alladhi tuwfiya fihi, alikuwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu waardah akiwasalisha watu Sallallahu alayhi wasallam, homa kali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ilikuwa ndiyo siku alipofariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya hapo aliamrisha Abubakari awe ndiye mwenye kuwasalisha watu. Anas anasema radhiyallahu anhu warda, fakashafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sutrahu yawm al-ithnain wa Abu Bakr yusalli fi an-nas. Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumba yake, pazia ya dirisha ilikuwa ukifungua unaona kila kitu kinachoendelea msikitini. Alikuwa akikaa i'tikafu sallallahu alayhi wasallam. Aisha anachukua kitana, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko msikitini, anamsogezea kichwa, anamnyoshia zile nywele zake, anazichana na kitana. Mtume anarudi anaendelea pale alipokuwa amekaa. Upenyo wa uchochoro kati ya chumba cha Aisha na msikiti pale sehemu ya Raudha ni sawa na upenyo wa kuweza kupita mtu au mbuzi, ili ujue kwamba Raudha ndio ilikuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuachana na upanuzi wa sasa ambao kumepanuliwa kote, Raudha imebaki vile vile. Akatoa pazia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, akasema Anas, fahamamna an naftatina biruyati nabii sallallahu alaihi wasallam, ikakurubia tuko kwenye swala, karibu tuharibu swala, baada ya nyuso zetu kuonana na uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa kitandani hawezi kuamka, kashafungua pazia na kuangalia. Abubakari huko anaendelea na swala. Kwa furaha tuliyokuwa nayo tuligeuza nyuso, karibu swala iharibike, kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaanna wajhahu waraqul mashafi, tukitizama uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uso wake una mvuto, unang'aa, utafikiri weupe wa karatasi ya msahafu. Tukawa na furaha ile kwamba tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nguvu, atatoka aje endelee na kutuswalisha, karibu swala iharibike. Anasema fanakasa Abu Bakrin ala qadamaihi ila alwara. Abubakar akaanza, Mtume wakati anatutizama, Abubakar akaanza kurudi nyuma, naye akaangalia kuta ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kafungua pazia na watizama, akaanza kurudi nyuma ili aache nafasi, akidhani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huko ndani anatoka aje aendelee na swala kuikamilisha. Anas bin Malik anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwashiria Abubakar akamwambia, atimu salatakum, kamilisheni swala yenu. Fatabassama dhahikan annabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia endeleeni, timilizeni swala yenu, akatabasamu. Anas anasema akacheka kwa furaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabasamu lake lile pia likawa linatufanya katika swala kana kwamba hatupo kwenye swala, mawazo yetu yote yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofurahi na kucheka, wakaona mbona leo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko tofauti na siku zote. Alipomwashiria Abubakar Siddiq kwamba endelea, kamilisha swala, akarudishia pazia, tukamaliza swala. Baada ya kutoka, haikuchukua muda, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam fakubidha dhaka liyawm, akawa amefichwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda ule. Ni hali inayoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kinachomfurahisha ni nini? Kwamba mimi nimeacha dini ambayo nimeifikisha tayari inaendelea. Hana wasiwasi, Mtume anafurahi. Wao waliona ndo Mtume ameshapona na anatoka, waungane naye, lakini wanatawanyika, wanapata habari Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muda wa swala ile akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kuonyesha kwamba alikuwa na raha dini yake hii. Allah tabaraka wa taala alimpa dhamana na ameifikisha kama alivyoshuhudisha katika Hajjatul Wadaa kwamba ya Rabbi, nimefikisha, Allahumma shahadi inni qad ballaghtu. Ndio maana akasema natamani lau nikawaona jamaa zangu. Na hadithi nyingine akasema ninayempenda zaidi kuliko mtu yoyote ni wale watakaokuja baada yangu, watu watakaonipenda wakafuata mwenendo niliokuwa nao mimi, wakafanya kama nilivyofundisha, wasipunguze wala wasiongeze wala wasipindishe. Katika dini ni kufuata, si kuanzisha. Katika dini ni kufuata kama nilivyo na si kupindisha. Katika dini ya Allah tabaraka wa taala ni kufuata kama ilivyokuja na si kuiongezea jambo ambalo naona wewe ni ibada kwako. Tuko katika shahrullahi almuharram, katika miezi mitukufu ya Allah tabaraka wa taala aliyoitaja ndani ya Qur'an. Na katika zama za ujahili Makuraishi waliijua miezi hii kama wanavyosema muarrikhun kwamba shahrullahi almuharram walikuwa wanaujua mwezi huu ni mwanzo wa mwaka Makuraishi kabla ya Uislamu. Na taarikhi inaonyesha kwamba aliyoitaja, aliyoipangilia majina na kuipa majina miezi hii kuanzia Muharram ni Kilabu bin Murra, babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam watano. Lakini ulipokuja Uislamu ukabainisha miezi mitukufu ni ipi na kuichanganua kutoka kwenye miezi mingine na nini kifanyika katika miezi hiyo. Aqarra alislamu biha, dini haichukuliwi kwa washirikina, dini haiigwi kwa wasiokuwa Waislamu ambao ni Uislamu, lakini zile akhlaq, tabia ambazo zilikuwa ni njema Uislamu umekuja nazo na zingine ukazikiri kwamba hizi ndizo zimekuwa ni sheria kwetu vile vile. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nikiwa mimi ni kijana naanza kupevuka, nilishuhudia kiapo cha mababa zangu na babu zangu wamekusanyika Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, wakakusanyika wote Maka, Wakala kiapo na makabila mengine kwamba akiingia mtu yoyote katika soko la Makka asidhulumiwe hata mtu mmoja, na ikitokea amedhulumiwa tuwe pamoja kumtetea dhuluma yake alofanyiwa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amepewa utume, wangelifanya Makuraishi kikao kama kile tena, mimi ningelihudhuria wa kwanza kwenye kikao hicho. Kwamba ilikuwa ni kikao ambacho ni cha kuleta amani, ni cha kuleta utulivu, ni cha kuweka haki kila sehemu yake inapostahiki na kuondosha dhulma. Akasema wangeliita kikao kama hicho tena, ningelihudhuria kikao hicho, kwamba asidhulumiwe mtu yeyote. Maana ilikithiri dhulma kwenye masoko, wenyeji wanawafanyia dhulma wale wanaokuja wageni. Ni kuonyesha kwamba zile ilikuwa ni tabia nzuri ambayo ndio Uislamu unazitaka. Tukirejea katika mwezi mtukufu wa Muharram, Allah tabaraka wa taala akasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, minha arba'atun hurum. Lakini Allah akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, la tadhlimu fihinna anfusakum. Katika miezi hii minne mitukufu, katika 12 tumeweka mwaka mzima miezi 12. Ndani ya 12 tumeweka miezi minne mitakatifu. Katika utukufu huo pasifanywe dhulma yoyote na mtu, asifanye maasi ya mtu, kama ilivyo ni haramu katika miezi mingine, lakini katika miezi mitukufu uharamu wa maasi ni ashad, ni zaidi. Miongoni mwa miezi minne mitukufu, shahrullahi almuharram. Katika mwezi huu kuna ibada za kufanya za sunna, za ada za kila wiki zipo na kila mwezi zipo ibada zinazotokea kama ibada ya funga, na ndiyo mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Ibada ya funga ya kila wiki zipo, Alhamisi na Jumatatu zipo, thalathatu ayami al-abidi zipo, masiku matatu meupe yapo ndani ya mwezi huu. Lakini kuna sunna muakkada ambayo aliifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawaambia masahaba wafunge somo ya Ashura. Somo ya Ashura Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunga alipoona na Mayahudi wanafunga Ashura, kuwakhalifu Mayahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la in ishu ila qabil, ikiwa nitaishi mpaka mwakani, la asumanna tasia, nitafunga siku ya 9 na Ashura yake nitafunga. Hivyo leo ni tarehe 9 Ashura, watu wameamka na somo kama walivyoelekezwa na masheikh, na kesho wanaunga Ashura tarehe 9 Muharram, na kesho ni Ashura. Kama ni tarehe 9 Muharram na kesho ni Ashura, watu wamechukua siku mbili ili kukhalifiana na Mayahudi. Na somo hii na aina mbili ya kufunga. Unaweza kufunga Tasua siku ya 9 na Ashura na siku ya 10, na unaweza ukafunga kama umekosa 9 ukafunga 10 na 11. Na mtu akikosea, yani akikosa hizi siku mbili 9 na 11, akafunga 10 peke yake, zingine hakuzipata, pia saumu inaswihi. Watukufu Islamu, katika Ashura Hakuna kusherehekea Ashura, hakuna huzuni ya Ashura. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ashura kumshukuru Allah kwa kumwokoa Musa na Banu Israili, hakufanya sherehe na sifa kwa sababu ya furaha ya jambo alilofanya Allah tabaraka wa taala kumwokoa Musa na Banu Israili, bali alifunga na sahaba zake. Na huu ni utaratibu wa dini, ni kufuata na sio kutengeneza kivingine. Kama ilivyo ndani ya mwaka huu mpya Muharram, hakuna cha majumuiko ya watu kama inavyotembea kwenye mitandao, maadhimisho ya mwaka mpya, sherehe za kufurahikia mwaka mpya. Hakuna uzushi huu katika Uislamu, hakuna ibada hii. Ukiinasibisha na dini kwamba tuthawabu alaihi, unapata thawabu, hakuna ibada hii. Dini ni kufuata kama ilivyoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake, lakini si kuzua. Hakuna sherehe hizo. Tunajua sherehe za Uislamu na wala hakuna khilafu. Maharusi, Idi mbili na Ijumaa, mikusanyiko yetu ya kufurahia ndiyo hiyo, Idi mbili na maharusi, na vyakula vingine huandaliwa kwa ajili ya kuzaliwa mtoto, hakika. Lakini swala la kusherehekea mwaka mpya halipo. Na kama kumezushwa ndani ya Uislamu, watu hufanya maandamano na maadhimisho ya huzuni kwa kifo cha mtu fulani kama Husaini radhiallahu anhu. Hili halipo katika dini na si dini. Na watu wakiona kwamba hii ni dini na wanapata thawabu kwa kuonyesha huzuni cha kifo cha mtu fulani, kama amekufa shahidi na ameuawa kwa dhulma. Hakuuawa Husaini kwa dhulma peke yake, bal kutila abuhu madhuluman, aliuliwa pia baba yake. Kauawa Umar madhuluman, ameuawa Uthman madhuluman. Wote waliokufa mashahidi wameuawa kwa dhulma, lakini sisi tunaona wamekufa mashahidi na Allah atawaruzuku pepo kwa rahma yake. Sisi tunaendelea kufanya maadhimisho ya kuhuzunika. Hizi zote ni bidaati ambazo zinazuliwa katika mwezi mtukufu wa Muharram. Watu wafanye ibadati ambazo zipo katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Ndipo aliposema Allah tabaraka wa taala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema kuambia, kama mnanipenda, kama mnampenda Allah, basi nifuateni. Kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwenye mambo ya dini aliyofundisha na si vinginevyo. Allah atakupendeni. Ndio hawa sisi ambao tumesifiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatamani atuone, kwa sababu hatukumuona na tunamfuata kama alivyoelekeza. Kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika mambo ya ibadat, si kuzua katika ibada. Ama uzushi katika Uislamu, wanawachuoni wote as-salafu saleh wanakwambia bidaa ziko aina mbili, sio zile unazozijua wewe. Albid'atu fi din walbid'atu fi al-adat, uzushi katika dini. Na hii ndio anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala, kila uzushi ni upotofu, wa kullu dalalatin fi nar, Na uzushi wowote katika dini utampelekea mtu kwenda motoni. Lakini la pili, albid'atu fil adat, na hii ni mubahat katika mambo ya halali. Uzushi katika mambo ya halali yaliyohalalishwa. Watu watengeneze mafeni, makapeti, majumba, magorofa, wavumbue ndege, wavumbue meli, vyovyote watakavyotengeneza. Haya ni katika mambo ya halali, mubahat, hayawezi kuingia katika uharamu. Hawezi kukwambia mtu mimi nimevumbua kutengeza gari, halikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii nayo ni motoni. Haya ni mambo ya mubahat. Mambo ya usafiri yote yatakayoingia yalikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au hayakuwako, au akawafundisha mkavumbua. Haya yote yanaingia katika mubahat, ili mradi hiyo ni nyenzo za kusafiria ziwe katika uhalali, na ujenzi hivyo hivyo. Lakini masuala ya dini hakuna ujanja, ni kufuata tu. Waqulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'il muslimina jami'an fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa sayqinu bil ijaba.
إن الحمد لله، الحمد لله على فضله وإحسانه،